Ule ni Jayden. Ule ni Jayden. Jayden! Jayden! Jayden!
Thank you very much. Thank you too much. Thank you very important for being part of this story, for being a True K family team, manzi. We believe and also trust in you that you guys have been there for us. We have been here for you and we're gonna do a lot just because of you. We've been here, we prayed from Monday to Monday. We are praying each and every day, each and every hour, each and every minute, just to thank you all for the subscription and love that you're doing for us, man. Hatuwezi kabishana, hatuwezi tukagombana. You guys are very, very, very amazing. Upande huu niko na msichana wetu, ukimwangalia she's very bored, very bored, in a mood ya kuboeka kwa sababu anafurahi kidogo, anaboeka in the next 3 minutes. Sasa tunaomba Mungu atuletee baraka ambayo akicheka sasa atacheka yake akimaanisha. Sasa tumeenda pale, mama amemaliza kukunywa tu maji, hata nafikiri ametushika, sijui kama ameshika kwa mkono. Yes, ndo hii hapa, ameweza kushika tu, amekunywa tu maji na akatuambia let's kneel down and pray, let's pray and keep on praying. Akatuambia tukuje mpaka hapa hivi tuombe tena hapa hapa ndani ya maji, kwa sababu wakati amekesha hapo kwa maji Mungu amemwonyesha mengi. Yes, wacha nipatie Agi nani I mean Linda simu ama sauti ili atuongeleshe. Nimeliwaambia mimi mics zangu ziliharibikia huku na sasa nitabidi tukabidhiane na hii hali nifanye hivi hivi venye nishikilie mic hivi hivi venye nilianza nichape kazi hivyo hivyo. Linda, karibu sana, say something.
Hello guys, hope you're good. Mi pia niko katikati, niko vizuri, niko vibaya. Nafurahia mwanzo tumepata mom and I'm hoping for the best. Like I'm hoping to get my son Jayden. Najua Mungu ana mipango yake. Kama mom tumempata na tukuwa naye usiku yote, meaning hata Jayden nitampata. Yeah, guys, prayers, your prayers matters a lot to me. Wakati naishiwa nguvu guys, maombi yenu tu ndo inanisimamisha. Hata nikikosa matumaini guys, hiyo advice mnanipea inanitosha. I truly need your support. Najua tutampata baby Jayden. Tembeni na sisi katika hii safari.
Amen, amen, amen. Upande huu mwingine niko na mama. Huku kuna tumaa tunadunga mtu, imebidi nivae slippers. Tunadunga mtu vibaya sana tutumaa. Ye bwana eh. Hebu ongea kitu.
Amen. Bwana asifiwe. Bado tuko hapa, bado tuko na tumaini ya kwamba tunaenda kuona mtoto Jayden. Sisi hatubanduki, tunajua kwamba Mungu yuko na anaenda kuonyeshana njia. Our family tujue kwamba mtoto atapatikana. Endeleeni tu na kuomba na tujue kwamba kwa pahali Mungu yuko lazima kuwe na ushindi. Kwa hivyo tunaenda kupata ushindi. Jayden tunaenda kumwona leo leo leo, watu wetu leo tunaenda kuona Jayden.
Yes.
Kwa sababu Bwana yuko, haijalishi vile tutamuona na njia gani, lakini najua Jayden tunaenda kupata leo. Tumeomba kwa tangu tukuja hapa, ni maombi, nimechoka, lakini bado tunaendelea kuomba na tunajua Mungu yuko pamoja nasi na ataendelea kututenda mambo ya ajabu. Kwa hivyo ninataka tuombe, ningependa tuombe ili tuendelee tuna maombi, kwa sababu hatutachoka na maombi.
Yes.
Tuendelee tuna maombi na Mungu atazidi kutubariki.
Ndio. Yes.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha dhambi na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Linda,
Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mungu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele.
Ndiyo, Baba.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Ndiyo, Bwana.
Jioni ya leo tunakutukuza, tunasema wewe ni mwema, kwa sababu Jehova, neno lako linasema tukushukuru kwa kila siku. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda na unatuwaza mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu tutaendelea kuombea mtoto Jaden na tutakufa moyo kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Pokea sifa na utukufu wa amani. Endelea kututia nguvu pia Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mali mtoto yule yako Bwana, namzingira na damu ya Yesu yule aliyeweza kamuona katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kazi zote za ibilisi, tunasema shetani hana nguvu na anaweza kwa jina la Yesu. Asante kwa kweli mwema, pokea sifa, pokea sifa katika jina la Yesu Kristo. Tunaweka mama Jaden mikononi mwako, nafunika na damu ya Yesu. Endelea Baba kumtia nguvu, endelea kumtia nguvu Bwana, kwa maana wewe ndiye unaweza katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, Bwana.
Asante kwa jioni ya leo, endelea kumtia nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana. Ndiyo,
Hata mwana wa Mungu, kijana wa kamera Baba, twamuinua mikononi mwako, kambariki na ukamuinue. Jehova Jira, tunakuomba ukatuongoze kwa hii jambo na tutazidi kulitukuza jina lako.
Ndiyo.
Tunaharibu kazi zote za ibilisi na kusema shetani hauna nguvu, hauna uweza juu ya mtoto huyu. Leo anapatikana kwa jina la Yesu Kristo. It doesn't matter, lakini tunajua kwamba Yesu anaenda kutenda mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, Bwana.
Asante ni kwa kuwa ni mwema. Asante ni kwa kuwa wewe unaweza. Asante ni kwa kuwa kuna aliye kama wewe.
Ndiyo, Bwana.
Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, Bwana. Katika jina la Yesu Katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni mwaminifu kwetu. Kila jina mbinguni hakuna mwingine kama wewe.
Katika jina la Yesu
lako Yesu lina nguvu. Tunakuabudu, tunakuinua kwa maana Jehova Jire utaendelea kutuongoza, ukaendelea kutuinua kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, Bwana. Ndiyo, Bwana. Ndiyo, Bwana.
Tunaharibu kazi zote za mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, Bwana.
Mwana wa Mungu tunakuomba, oh Jehova, ukaoneshane njia na tazina kulitukuza jina lako.
Katika jina la Yesu Ndiyo,
Mwana wa Mungu tunasema ni asante kwa sababu ya ukuu wako, kwa sababu ya wema wako.
Ndiyo, Bwana. Ndiyo,
Pokea sifa na utukufu. Jehova Jire, unatuambia tukikuita utatuitika, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, Bwana.
Asante ni kwa kuwa ni mwema, twakuabudu, twakuinua, twasema wewe ni mwaminifu. Pokea sifa, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, Bwana. Katika jina la Yesu Kristo.
Asante, asante Yesu. Asante kwa ukuu wako. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Asante, asante Yesu, kwa sababu unaenda kutenda, unaenda kutenda mambo ya ajabu, unaenda kutenda mambo makuu kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, Bwana. Ndiyo, Bwana.
My Father, my Redeemer, unasema tujapopitia katika moto hatutateketea na moto, hatutagharishwa na maji katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Ndiyo. Katika jina la Yesu Kristo.
Kombozi wetu, tunakuamini ya kwamba unakuja kutenda mema katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Asante mfalme wa falme, tunakutumainia na ukatenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante ni kwa kuwa unaweza. Asante ni kwa kuwa unaweza.
Ndiyo, Bwana.
Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, Bwana. Ndiyo Bwana.
Tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Amen. Thank you Jesus.
Yes.
Tunajua kwamba tuwe na imani na tujue kwamba Bwana anaenda kutenda mambo mapya.
Tuwe na imani.
Mungu anaenda kuonekana.
Kabisa.
Njia inaenda kuonekana.
Yes.
There's this revelation yenye mimi kama imenihit mimi mwanzo wakati unaomba hiyo revelation imenihit.
Shika hivi. Karibisha kidogo.
I don't know if it's God speaking to me through conscience. Walisema tarehe 6. Hii conscience imenipiga. Leo ni tarehe 7.
Saba takatifu, najaribu kuunganisha. Saba takatifu.
Yes.
Saba ambayo walizunguka kuta ya Yeriko.
Yes.
Na kwa mara ya saba kulionekana ushindi. Leo ni tarehe 7. Guys, ni tarehe 7. Acha hii saba takatifu ijidhihirishe leo.
Na saba bado ni namba ya Mungu.
Ndio hiyo saba takatifu.
Yes.
I think it's God speaking to me through conscience.
Amen. Amen.
Yeah.
Amen.
Naamini hiyo saba leo.
Yes.
Guys, tutembee pamoja.
Amen.
Najua Mungu wako.
Amen.
Tarehe 6 yao, 7 ya Mungu.
Na leo lazima tuone mtoto.
Lazima.
Leo lazima tumpate.
Lazima.
Kwa sababu Yesu yuko na anaenda
Hiyo ndio kitu inanipea nguvu hata. Tarehe 7. Saba takatifu.
Bwana
Mungu kweli ni maajabu. Leo tarehe 7 najua haitaisha kama tujapata Jayden.
Yuko. Imani Bwana.
Imani iko.
Iwe na sisi.
Damu ya tiririka, damu ya tiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Tuseme damu, damu ya tiririka, damu ya tiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Tuibe damu, damu yatiririka, damu ya Yesu, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Tuseme damu, damu yatiririka, damu ya Yesu, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Tuibe damu, damu yatiririka, damu ya Yesu,
damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Tuseme damu,
Damu yatiririka,
damu ya Yesu,
damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Wewe pesa yetu rudisha wewe. Rudisha pesa yangu wewe. Mama huyu ndo alichukua pesa yetu huyu.
Sijakuja kwa ubaya.
In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ.
Sijakuja kwa ubaya wala sijakuja kwa vita.
Umekuja na nini?
Sijakuja kwa ubaya wala sijakuja kwa vita.
Umekuja na nini?
Nimefuata ila yangu. Ila yangu nimefuata.
Tulipewa hela zako.
Si nilikupea pesa wewe. Si nilikupea pesa nilikuwa nayo.
Sawa, ulinipatia lakini ukumaliza.
Si ulitoroka?
Kumaliza.
Si ulitoroka na pesa. Nipe 30K yangu wewe ukajishughulika na vitu vingine. Si ulitoroka na pesa yangu. Eh? Tulikwambia tupea tuonyeshe mtoto basi kama ni mtoto kwa
Mtoto ako wapi?
Hadi
Mtoto, Roho Mtakatifu ananiambia mtoto yuko. Wacha kushinda ukituambia hizo mashetani.
Nini? Nini?
Nini? Nini?
Nini sasa?
Nini?
Tuambie mtoto ako wapi? Mama huyu ndo alichukua. Unaona vile hata mama mtoto ameboeka.
Mmefika kwa maya yangu, mmefika kwa maya yangu.
Mama gani? Hii bahari ya Yesu. Hii bahari ni Mungu aliumba. Hakuna chako ewe pepo.
Naelewa kila kitu, naelewa kila kitu.
Bahari ni ya Mungu.
Amen.
Bahari si yako.
Amen.
Na tuko hapa kwa sababu bahari ni ya Mungu.
Yes. Tuko hapa kwa ajili ya Mungu.
Patia mtoto.
Mtoto mtampata, mtoto mtampata, mtoto mtampata.
Ako wapi?
Nafikiri hadi mumeona mtu wa maajabu sana katika himaya yangu. Nafikiri umeona mtoto wa ajabu sana katika himaya yangu.
Mtoto wa maajabu unamaanisha nini? Tuseme mtoto wa maajabu unamaanisha nini? Unacheka cheka nini sasa?
Nimekusaidia sana mama, kwanza foni shukuru.
Mimi hawezi ukanisaidia.
Nimekusaidia sana, nimekusaidia sana.
Mimi hawezi ukanisaidia.
Umemsaidia aje? Umemsaidia aje?
Najua kumekuja mtu ndo akawapatia direction ya kutoka hapa mahali hapa. Ni kweli ama ni uongo? Najua kumekuja mtu hapa na akakupatia njia ya kutoka mahali hapa.
Ni ukweli ni uongo?
Mimi njia ni Mungu ananipatia, si shetani. Siwezi nikakuamini.
Wewe
Nimelala hapa na nimekuwa na Mungu wa kila kitu kimenilinda. Yes.
Katika maandiko ya kitabu cha Kutoka, maandiko yanasema ya kwamba Musa
Chachi kuna magoma kwa nyoka, kuna magoma kwa nyoka, chachi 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 kuna magoma kwa nyoka,
alikuwa tu na fimbo mkononi, na alipoipigisha chini bahari ikatawanyika, kukawa na njia. Kumaanisha huyu Mungu anafanya njia hata mahali ambapo hapafai.
Kabisa, kabisa.
chachi kuna magoma kwa nyoka.
Sisi
Na hiyo imani ambayo Musa alikuwa nayo, tuko tu na silaha moja mkononi ambayo ni Biblia, na katika jina la Yesu
In the name of Jesus. Tuko na silaha. Unaenda kutupatia huyo mtoto. Tunajua uko na mtoto na tunajua unaenda kumpeana. Tunajua uko na mtoto. Mtoto ako wapi? Mmemweka wapi?
Najua kila kitu na naweza wasaidia, naweza wasaidia kila kitu.
Na ako wapi mtoto? Ako wapi? Ako wapi? Tuonyeshe mtoto.
Ila nataka pesa yangu. Ingawapo mkinipa pesa yangu naweza onesha mtoto alipo.
Zilipatiwa 30K.
Najua mlinipatia, lakini nataka mnimalize pesa yangu
maandiko yanasema ya kwamba
Karibia hapa, karibia hapa.
nionyeshe mtoto, nionyeshe mtoto pale alipo.
Karibia.
fedha zote, utajiri wote ambao uko duniani ni zake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kumaanisha hakuna chochote ambacho kitatushinda kutoa, kwa sababu vyote ni vya Mungu.
Mamtsanga wagorira chipoki chabarwa, mamtsanga wagorira chipoki chabarwa.
Na ikifikia ni kulinganisha nguvu za dunia na za Mungu, hata kidogo hufikii nguvu za Mungu. Na basi kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu na kupitia nguvu ambazo ziko juu yangu na upako ambao umekuwa ukinilinda, ninakuamuru katika jina la Yesu
Chachi kuna magoma kwa nyoka,
uanze kutuambia mahali
Wacha kushinda ukiimbaimba.
kuna magoma kwa nyoka,
mtoto aliko.
Wacha kutuibia hiyo wimbo.
chachi kuna magoma kwa nyoka, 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 chachi kuna magoma kwa nyoka.
Tuambie kule mtoto mmemficha. Tuambie kule mtoto mmemficha. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Tuonyeshe kule mtoto wako.
Fanya ishara Mungu wangu Jehova, kupitia
Mtoto mtampata, mtoto
Basi tuonyeshe
ufunuo ambao Mungu
mtampata.
kule yako.
umenipa leo.
Tuonyeshe kwanza tumuone hivi na
Mtampata, mtampata,
Mungu wangu,
tuonyeshe.
mtampata.
ninatamka kutoka leo tarehe 6,
Tuonyeshe huyo mtoto.
Nitaonesha, nitaonesha.
Mungu wangu, saba
Tuonyeshe huyo mtoto.
Hiyo ni kazi ndogo sana.
ambapo ni saba ambayo ni upumziko, saba takatifu kulingana na maandiko yako Mungu.
Na basi tuonyeshe ako wapi katika jina la Yesu Kristo. Ewe pepo umeshindwa.
Jehova, kupitia Roho wako Mtakatifu ambaye Jehova anapatiana ufunuo usiku na mchana.
Hauna nguvu, hauna uwezo. Tuonyeshe huyo mtoto kule mmemweka.
Baba Jehova,
Nitaonesha, nitaonesha
Na si basi tuonyeshe ako wapi?
ninaamuru name of Jesus, the mighty name of Jesus.
Ako wapi mtoto?
Mungu wangu, fanya ishara Mungu, fanya ishara.
Umemweka wapi mtoto? Umeweka wapi mtoto?
Fichua siri ambazo Mungu zimefichika, fichua vyote ambavyo vimefichika.
Umeweka mtoto wapi?
Mtakatifu, shuka mahali hapa Mungu, fichua siri zote katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Ako wapi mtoto?
Ninaamuru anga ya
Mimi sina mtoto,
Ako wapi?
saizi, kila kitu
sina mtoto,
Ako wapi?
kisimame kwa ajili yako
ako na watu
Ako wapi?
Mungu. Mungu wangu, jidhihirishe.
wabaya sana, mtoto ako na watu
Ako wapi?
Enyi malkia wa anga,
wabaya sana.
Wagani?
Mimi sina mtoto, mimi nimekuja huku kwa ajili ya kuwasaidia.
ninasema ya kwamba ni wakati wa Mungu wangu kujidhihirisha.
Mtoto wa watu wagani?
Mi sina mtoto, nitaonesha watu, lakini mimi sina mtoto, bali mi sijakuja kwa ubaya wala sijakuja kwa ugomvi.
Jesus.
Mimi nimekuja huku kwa ajili ya kusaidia.
Mama amesema atatuonyesha mtoto. Utatuonyesha
Nimekuja kwa ajili ya
Nataka tu atuonyeshe mtoto.
mtoto?
nitaonesha mtoto, lakini ubaya wenu ni ubishi sana, mnapenda matata sana.
Ako wapi? Haya, fanya aje? Fanya aje?
Tunakwambia mtoto ako wapi?
Ndio tukuamini kwamba uko na mtoto.
Tunataka
Tuonyeshe yako wapi?
tuonyeshe mtoto.
Tuonyeshe.
Taweza onesha.
Tuonyeshe.
Mtoto najua ako uhai.
Tuonyeshe.
Wakuu wakulugwa.
Mtoto najua ako uhai. Hajakufa. Tuonyeshe huyo mtoto.
Nitaonesha, nitaonesha mtoto, nitaonesha mtoto.
Na Mungu ndiye alizuia. Si kitu ingine, hakuna shetani ataweza kuzuia.
Lakini wako na watu wabaya sana, watu wakali sana, watu wabaya sana.
Wagani? Tupeleke.
Nitawapeleka na mtaona mtoto wenu, nitawapeleka. Hiyo ni kazi ndogo sana.
Tupeleke basi. Tupeleke.
Tupeleke tuone. Tupeleke tuone.
Nitawapeleka, nitawapeleka,
Tupeleke.
Tupeleke tuone.
Tupeleke.
nitawapeleka.
Ni wapi? Ni huku.
Tupeleke basi.
Ni huku.
Ni wapi?
Kama ni baharini katikati tunaingia hivi hivi.
Ni wapi?
Twende.
Mnaweza, mnaweza, mko tayari?
Yeah. Yeah. Yeah.
Mjue hapo mahali ni pabaya sana, ni pabaya sana hapo
Hapo tunaenda. Yesu yupo.
Aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko yule
mtaenda.
Yesu yupo.
ambaye ako duniani.
Yesu yupo.
Amen.
Na katika jina la Yesu nakuamuru
Yesu yupo hadi mimi pia namjua, mimi pia
Unajua Yesu?
utuelekeze mahali ambapo mtoto ako.
namjua, na Biblia unaisoma pia mimi ninajua, na mimi pia huyo Mungu mnamwabudu hadi pia mimi namwabudu huyo huyo, na mimi najua kila kitu, lakini sijakuja kwa ubaya.
Tupeleke kule mtoto wako.
Mimi nimekuja kuwasaidia, nimekuja tu kuwasaidia.
Basi tuonyeshe kule mtoto wako.
Najua mnaona mimi ni utapeli mnafanya, lakini mi si utapeli wala sijakuja kuwalaghai.
Sisi hatutaki hadithi zako.
Umeona?
Sasa tunataka mtoto.
Tupee mtoto. Tupee mtoto sisi.
Mtoto mtampata na mtoto mtamuona.
Tunataka mtoto, na si tuonyeshe mtoto wako wapi?
Usipotuonesha mtoto mimi sitaki kujua kama ni mganga, tunaingia na wewe hapa kwa maji.
Tuonyeshe mtoto.
Na kutandika vibaya sana.
Tuonyeshe mtoto, acha kutuchezea.
Taonesha, taonesha.
Tuonyeshe.
Chachi kuna maguma kwa nyoka, chachi kuna maguma kwa nyoka,
Tuonyeshe mtoto. Chachili magoma ya nyoka gani?
Ya nyoka gani?
chachi kuna maguma kwa nyoka, chachi kuna maguma
Shindwa katika jina la Yesu.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
kwa nyoka, chachi kuna maguma kwa nyoka, chachi kuna maguma kwa nyoka,
In the name of Jesus Christ.
Bomoa, ulibomoa misingi
Tuonyeshe
chachi kuna
yote ya
mtoto.
maguma kwa nyoka, chachi kuna maguma kwa nyoka,
giza, unajitukuza wewe Mungu wangu peke yako.
Tuonyeshe kule mtoto wako.
Ndiposa Mungu ninasema ya kwamba
chachi kuna maguma kwa nyoka,
I command you,
fungua njia mahali
chachi kuna maguma kwa
tuonyeshe kule mtoto wako.
ambapo hakuna njia, katika jina la Yesu, jina la
nyoka, chachi kuna maguma kwa nyoka,
Tuonyeshe kule mtoto wako.
Yesu.
chachi kuna maguma kwa nyoka,
Jehova, hakuna chochote ambacho
Tuonyeshe katika jina la
chachi kuna kwa nyoka,
kitatendeka kinyume na sisi ambao kitatudhuru.
Yesu. Tuonyeshe.
chachi kuna maguma kwa nyoka,
Wacha kutuzunguka.
Jehova Mungu, jidhihirishe nguvu zako Mungu
maguma kwa
Sisi
wangu.
nyoka, chachi kuna maguma kwa nyoka, chachi kuna
tumezingirwa na damu ya Yesu. Tumezungukwa na ukuta wa Yesu na ukuta wa Mungu.
Shindo kabisa. Si tuonyeshe mtoto.
Tuonyeshe kule mtoto wako.
Nitaonesha, nitaonesha
Tuonyeshe.
Tuonyeshe basi, tuonyeshe.
mtoto, nitaonesha,
Tuonyeshe.
Na si enda.
nitaonesha mtoto, tunaweza enda.
Tupeleke. Twende.
Mtoto ako upande wa
Tutangulize,
Tangulia.
huku.
tuongoze.
Take over.
Tuongoze.
Tangulia.
Taonesha mtoto, taonesha.
Tuongoze.
Yesu yuko.
Tuone mtoto. Shetani huyu.
Mtanga waguru gachikombi chabarua,
Yesu yuko. We
Take over.
pamtanga waguru
don't care.
Be careful, mom.
gachikombi chabarua.
Be careful. Be careful.
Hiyo ni kazi ndogo sana.
Linda, be careful.
Wakuu, wakulubwa, wakuu, wakulubwa,
Sio kusema ati ni wewe umefanya. Yesu ndiye amelinda huyo mtoto.
Amen.
nawasikia hapo.
Mahali Yesu ako hakuna kitu itaweza kuguza Jaden.
Mm.
Mungu ndiye amemlinda.
Mighty name of Jesus.
Sisi hatutatuambia zenu.
Chunga, chunga. Be careful.
Hapana.
Be careful.
Taonesha mtoto, taonesha mtoto.
Tuonyeshe mtoto. Na hata hao watu wanajifanya tu wakubwa, hata tuwaone.
Jesus.
Amini, amini.
Jina la Yesu.
Tuamini mama. Mama, careful.
Tunaamini.
Yes, careful, eh? Careful.
Sisi tunaamini mtoto tunampata.
Umesema katika bonde la uvuli wa mauti uko pamoja na mimi.
Siwezi nikalala kwa bahari
Yes.
Katika moto, hata nikipita katikati ya moto sitachomeka, kwa ajili Mungu uko pamoja na mimi.
alafu tukose mtoto in the name of Jesus.
Ndio.
Na hiyo imani, hiyo hatua ya imani Mungu wangu naichukua nikisema ya kwamba popote ambapo ninaenda nikikanyaga, Mungu wangu,
Yes. Yes.
In the name of Jesus.
umesema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Mahali popote ambapo nitakanyaga, Mungu wangu, hakuna kitu ambacho kitanidhuru, maana Jehova umenilinda, umenilinda Mungu wangu.
Ndio. Ndio. Yes.
Jehova, unataka kujidhihirisha kwa njia zako wewe mwenyewe.
Yes.
E Mtakatifu, jidhihirishe, jidhihirishe.
Yes.
Hakuna baya lolote ambalo litatupata.
Hatuogopi sisi.
Yes.
Jehova, umesema ya kwamba unatutangulia Mungu wangu.
Na Mungu.
Ninaamini ya kwamba Mungu umetutangulia wewe, umetutangulia Mungu wangu, umetangulia, umesafisha njia Baba.
In the name of Jesus.
Mahali popote ambapo tutakanyaga, hata miba haitatudunga,
Yes.
In the name of Jesus.
maana Jehova uko pamoja na sisi.
Yes.
Mungu wangu uko pamoja na sisi.
In the name of Jesus.
Tutangulie Baba yangu, tutangulie Yesu
Yes.
In the name of Jesus.
wangu, tutangulie Mtakatifu.
In the name of
Tutupeleke Bwana.
In the mighty name of Jesus.
Jesus. In the name
Yes.
In the mighty
We
of Jesus.
name of Jesus.
pray and believe.
In the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
We pray and believe.
Oh God,
We pray and believe.
Yes.
Mungu uliye ndani yangu wewe ni mkubwa.
Tumeomba sasa ni kushukrani.
Yes.
Jehova, wewe ni mkubwa.
Sema shukrani kwa sababu mtoto wako.
Asante Yesu, maana
Yes.
Yes.
Jehova unatenda yaliyo makuu.
Sema asante Yesu.
Anatuzunguka huyu
Jehova,
Wacha azunguke,
shetani ashindwe.
tutangulie, maana unaweza.
tuendeleeni na safari.
Yes.
Jehova, umesema ya kwamba Mungu unatulinda katika kila njia.
Tuendeleeni. Kwani tunamuogopa? Mna shida mkiogopa nini?
Yes.
Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ah, hatuogopi sisi. We don't care.
Jehova, tenda, tenda sawa na mapenzi yako, tenda sawa na mapenzi yako Mungu wangu, tenda
Sisi hatuogopi. Mungu yuko.
Mungu yuko.
sawa na mapenzi yako Mungu
Mungu yuko
Yes.
wangu, maana Jehova unastahili.
hata kama ni wapi unatupeleka. Wacha
Tenda sawa na
Anatupeleka wapi huyu?
nikwambie je,
mapenzi yako,
Eh?
hata Yesu alienda kuzimu na
tenda sawa na mapenzi yako
Anatupeleka wapi huyu?
akakuta shetani mwenyewe.
katika jina la Yesu, jina la Yesu.
Kai huku ni kwa mapango mama.
Ah, wacha kuogopa.
In the mighty name of
Eh?
Hata Yesu alienda kuzimu
Jesus, in the mighty name of
Eh?
na akanyang'anya na funguo.
Jesus, in the mighty name of Jesus, in the
Wacha tuende,
Yes.
mighty name of Jesus.
tuko na Mungu na tuko na huyo
Yes.
Jehovah God, take over.
Yesu.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Take over my Father, take over.
Yes.
Jehova, nguvu zako zionekane mahali hapa.
In the name of Jesus Christ.
Yes.
Jehova, ninajua umetutangulia, umetutangulia Mungu wangu.
Yes. Guys.
Hakuna chochote ambacho Mungu kitatudhuru.
Ndio.
Tunatembea na ujasiri tukijua ya kwamba uko na sisi.
Yes.
Umetuvika utukufu wako.